Yes, miongoni mwa entertainment stories ambazo zimeweza kutake over na kuchukua nafasi zaidi ni msanii Diamond Platnumz. Ndiyo, ni siku chache zimepita ameweza kuachia ngoma mbili mfululizo ambazo amezirelease ni social digital platform. Uweza ukaacha ngoma ya Zuena, ni ngoma ambayo imeenda town na imechukua nafasi zaidi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, ndio. Yeah. Ngoma nyingine ni Yatapita. Yatapita nini? Kwamba amegusia vitu fulani vya amazing. Kipindi mwaka 2023 unaanza, Diamond Platnumz aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, hasa pale IG story ambao watu wengi sana wanapenda kutembelea kwa ajili ya kuchukua updates mbalimbali, akisema kwamba anawashauri wasanii wenzangu nchini Tanzania na mashabiki ambao wanafuatilia mziki wangu haswa hapa hapa TZA Plus 255, ndio, ya kwamba tufanye basi tufocus kwenye ule mziki ambao utatutambulisha, utakuwa identity yetu, kama pale South Africa kwa Madiba wana ngoma fulani vya amazing ambao ni Laza ama piano na nchi zinginezo nyingi sana. Diamond Platnumz aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini ni takriban miezi 2 mikatika, watu wengi sana waliamini kwamba msanii Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano au kwenye relationship pamoja na mwanadada Zuhura Othman almaarufu Zuchu, ambaye mpaka hivi sasa nani ni msanii ambaye ukizungumzia wanawake wanaotesa sana kwenye industry ya music hapa nchini Tanzania unaweza ukamwacha mwanadada Zuchu na wengineo wengi kibao, si ndio? Yeah, wengi wanaamini kwamba wawili hao wapo kwenye mahusiano, lakini ni jambo ambalo alikuwa fresh. Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond Platnumz, ni story ambayo ina trend sana mitandaoni, ameweza kuposti kuandika kwamba wengi sana waliamini kwamba mimi na Zuchu bana ni wapenzi, lakini sio hivyo bwana, sio kweli kwamba mimi na Zuchu ni dada tu, lakini wasitokee wale watu ambao wanahitaji kutuchuna. Sisi hatuna hela za kuhonga watu ovyo ovyo, uje kwa ajili ya kuwekeza moja kwa moja. Ukitaka kama ni mume ni mke, basi fresh. Wewe point hiyo umechukuliaje? Hapa ni Kiswahili TV for news update, na hii hapa ni Entertainment Chamber. Stay tuned, be alone. Go by the name of Emmanuel Mkama Hima Stop right now. Unaweza kunifollow kupitia mitandao ya kijamii moja kwa moja kupata update mbalimbali. Yeba.